Wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Watu alisema alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda.
Ninao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa neema na fadhili zake ametutendea kutupatia uhai tena kufikia siku ya tarehe 25, siku ambayo tunasherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawatakia Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla wake heri ya Krismasi na mwaka mpya. Hivyo tutaimba kwa pamoja. 1 2 go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wamekuja
Wamekuja,
na magari, wamekuja
wamekuja, wamekuja, sisi
na farasi, sisi tumekuja na jina la Yesu, sisi tumekuja na jina la Yesu.
tumekuja, tumekuja, wamekuja,
Wamekuja na magari, wamekuja na farasi, sisi tumekuja kwa jina la Yesu, sisi tumekuja kwa jina la Yesu.
wamekuja, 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 sisi tumekuja, sisi tumekuja, wamekuja,
Wamekuja na magari, wamekuja na farasi, sisi tumekuja kwa jina la Yesu, sisi tumekuja kwa jina la Yesu.
wamekuja, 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 ila sisi tumekuja, ila sisi tumekuja na jina la Yesu, jina la Yesu.
Tumekuja kukuinua, tumekuja Yesu tukuinue, tulivyo tumekuja Baba yetu, tumekuja, tumekuja kwako Baba, utusikie. Tumekuja Baba jinsi tulivyo, unatujua wote jinsi tulivyo. Tumekuja, tumekuja. Haleluya.
Hallelujah. Merry Christmas. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, mtumishi wa Mungu katikati yetu. Pigia pia makofi mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu katikati yetu. Ni vizuri kuwa na rafiki zako na ndugu zako. Ukiona rafiki zako, ndugu zako wanakutembelea inatia moyo, si ndio? Amen. Hawa wamekuwa sehemu yetu mahali hapa Manzese. Haleluya.
Kwa mafuta wa Jehova Martha Mwaipaja. Piga vigelegele. Nilipokuwa nimekaa pale, hili ndio neno nilikuwa nasikia moyoni. Nikwambia, nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Umesema?
Napokea.
Karibu. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Si useme amen. Si useme amina nzuri. Yesu anatupenda, sema amen. Mungu wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amen. Tunaelewana? Kwa nini Mungu anataka tumjue sana? Anajua ukimjua mwanadamu, kesho mwanadamu amejaa maumivu. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Watu alisema, alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema, mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Wakasema tunamtaka Baraba, Yesu asulubiwe. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Sema amina nzuri. Niko hapa kwa sababu nimeelewa. Sio mwongeaji sana mimi, lakini nimeelewa. Ay. Si umpigie Yesu makofi mazuri. Kuna wimbo wangu mmoja unaimbwa hivi kidogo tu. Siko hapa kuongea mengi, lakini Yesu yuko na sisi. Haleluya. Wimbo, nimesikia sauti nyingi iliyoniponya ni ya kasata. Nimesikia habari nyingi mimi iliyonivusha ni ya
Hallelujah, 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 hallelujah. Wangapi wanampenda mtumishi wa Mungu? Wangapi wanampenda mtumishi wa Mungu?
Iliyoniponya ni ya Yesu.
Mtumishi wa Mungu tunakupenda. Manzese tunakupenda. Kwa niaba ya Watanzania wote tunakupenda. Yote ni sawa tu. Sawa. Kuna wimbo mwingine tunaimba unasema, uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Inakaaga kama amekosea, lakini ndio hivyo. Utamuelewa sasa, utamuelewa Mungu baadaye. Na yote yatakayotokea kwako utasema, oh, kuna siku itafika sasa, oh, bora ilitokea, ilikuwa imebeba sababu. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko
sawa tu.
Safari umenishika mkono. Wakati huo tunangoja ma MC wawe tayari, alafu tuwakabidhi kipaza sauti. Uko sawa Mungu wangu, mchana
usiku, wewe uko sawa tu.
Safari
Mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Ukainsist sema una mtoto wako, itakugharimu uje ueleze yale aliyoyazungumza mwinjilisti mtumishi wa Mungu Longani kwako dada yangu Matha Mwaipaja. Ni wewe tu ndio unaweza kuzima hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Fanya hivi, nenda kwa mama, ongea na mama kama familia, mumalize tofauti zenu wewe na dada yako, alafu pigeni picha ya pamoja, wewe na mama na dada yako Beatrice, museme mmemaliza tofauti zenu. Hiyo itamaliza kelele zote za mitandaoni. Watu wa mitandao watakosa nini cha kusema. Lakini dada yangu, ukilinyamazia ukafikiri litapita tu, hapana. Na pia ukisema tukuombee na usemi tukuombee nini, bado unatupa kazi ngumu ya kubeba msalaba ambao sio wetu. Hilo jaribu ni lako, na mimi nakushauri tu, unaweza kulimaliza kwa njia rahisi. Muone mama na dada yako, malizeni tofauti zenu, yaishe. Vinginevyo itakugharimu uje ueleze yale aliyoyazungumza mwinjilisti mtumishi wa Mungu Longani kwamba alikuwa amealikwa Kongo na wewe ukaalikwa kama mwimbaji na wenyeji wako wakakuchukulia chumba na ukasema una mtoto wako, wakasema sio heshima wewe ulale na mtoto wako, wakakutafutia chumba cha mtoto wako, ukainsist ulale na mtoto wako, na usiku zikasikika kelele, watu wakafikiri mnapigana wewe na mtoto. Yaliyokutwa ndio hayo mchungaji Longani aliyasema. Sasa itabidi uyaeleze hayo. Kwa hiyo usipomaliza na mama yako, ina maana pia itakubidi ulazimike kueleza kwamba nchini Kenya unapoalikwa kwenye mikutano unakuja na huyo anayeitwa mtoto wako, na ukifika na yeye, wachungaji wanasema sio heshima ulale na mtoto wako kwenye chumba kimoja. Wanagharimika kuchukua chumba cha huyo mtoto, na bado unakataa, unasema unataka kukaa na mtoto wako, na baadaye zinasikika kelele kwenye nyumba hiyo ambayo umelala. Sasa itabidi uje ueleze hayo yote. Kwa hiyo kumaliza hayo yote, dadangu, nenda kamalize na familia yaishe. Vinginevyo pia unalipa kanisa mzigo mzito. Kanisa tunaonekana kana kwamba tumezembea kusimamia maadili ya ndoa, na tunaposhindwa kusimamia maadili ya ndoa, kanisa litaonekana kwamba alisimamii maadili ya ndoa na linakubali watu waachane katika ndoa, jambo ambalo hata Yesu alilikataa. Itakubidi sasa ueleze, baada ya wewe kuachana na mme wako, una boyfriend au unaishije, unatawalaje mwili wako, mambo mengi. Kwa hiyo dada yangu, maliza hili jambo liishe, hayo yote yasikupate. Pia usipolimaliza hili dada yangu, unampatia Mama Samia Suluhu Hassan stress, kwa sababu serikali yake Mama Samia Suluhu Hassan inakataa mapenzi ya jinsia moja, na serikali inawakamata kabisa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo sasa usipolifafanua jambo hili, ina maana sasa wewe utakuwa katika jamii ambayo mapenzi ya jinsia moja hayatakikani, Serikali pia unaipa headache kwamba je, Tanzania wanakubali hilo? Na je, umeanza kulisambaza sasa Afrika Mashariki na Kati, Kongo umelipeleka, Kenya umelipeleka. Kwa hiyo utabidi ujieleze mambo mengi. Kwa hiyo ni jambo zito dadangu, naomba nenda na mama, kwa mama, nenda kwa mama, muombe msamaha, mumalize tofauti zenu na dada yenu. Mama yenu ndio awe mpatanishi, awapatanishe wewe na dada yako. Mutokee mtengeneze video moja kwamba wewe na mama mmemaliza tofauti zenu. Vinginevyo unalipa kanisa mzigo, unaipa serikali mzigo ambao baadaye hii story itakavyoendelea, tukiacha iendelee hivyo, itabidi serikali watoe tamko, je, wanakubali mapenzi ya jinsia moja? Itakubali, itabidi tena kanisa nalo litoe tamko, je, linakubali mapenzi ya jinsia moja? Maana ndio linaloachanisha ndoa. Ni mambo mengi. Sasa tusifike huko dada yangu.